Ikiwa ni siku moja baada ya msanii Harmonize kufuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kufuta kwenye biography yake, yani sehemu ambayo inamuelezea msanii anatokea wapi au anafanya mishe gani, ni sehemu ya kumuelezea msanii. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram pale juu utaona. Sasa msanii Harmonize bwana alikuwa ameweka pale father and husband, yani baba pia na mume. Kwa mujibu ilivyokuwa inaenda na stories zilivyokuwa, inamaanisha ni mume wa Kajala. Sasa kukawa kuna sintofahamu zinazoendelea kwenye mitandao na msanii huyo amefuta. Sasa baada ya kufuta, ukipita kwenye ukurasa kwake Kajala kaweka picha akiwa na tabasamu zito kweli kweli, tabasamu la ukweli kinoma noma. Sasa ujumbe ambao ameuandika kwenye tabasamu hili watu wengi wameupeleka, huenda ameamua kumjibu msanii Harmonize baada ya kufuta kila kitu ambacho kipo kwenye ukurasa wake wa Instagram kinachomuhusu Kajala. Ameandika hivi: do not focus on the pain, focus in God's promises. Hapa anamaanisha usifocus kwenye maumivu, yani usizingatie sana maumivu, zingatia Mungu amekupromise vitu gani au ahadi za Mwenyezi Mungu. Nafahamu Kajala ni mwanadada ambaye maisha yake anayededicate sana kanisani, yani mtu ambaye anakwenda sana kanisani. Sasa ujumbe huu ukipita kwenye comment, mashabiki wengi wamepeleka kwa kile ambacho amekifanya msanii Harmonize baada ya kufuta kila ambacho kinamhusu Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram na pale kwenye biography kutoa kabisa ishara yoyote ya kwamba yupo karibu na Kajala. Nafahamu Kajala alikuwa ni meneja wake, alikuwa ni mpenzi wake, mchumba wake, na pete kashamvalisha na vitu vingine vilikuwa vinaendelea. Huenda atakuwa anategemea ndoa, lakini mpaka hivi sasa huenda hakuna tena hiyo ndoa. Lakini ukiangalia pia video ambazo amekuwa akishare Kajala akiwa kwenye mazoezi gym, mashabiki wamekuja kuonyesha kama Kajala ana unyonge hivi au amekuwa mpweke, kwa nini asirudi kwa Harmonize? Mashabiki wengi wamekuwa wakitaka hivyo, lakini kurasa kwake Harmonize kadhihirisha kwa kufuta kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na Kajala. Acha nikusome comment za wadau wawili watatu hapa kwenye hii ambayo ameiposti Kajala hapa, ambayo inasema do not focus on the pain, focus in God's promises. Yani usifocus kwenye maumivu, usifate sana maumivu, lakini jaribu kuzingatia sana ahadi za Mwenyezi Mungu. Hicho ndio ambacho amekiandika. Huyo anasema Kajala nakukubali sana, lakini natamani urudi kwa Harmonize, kwani mlikuwa mnaendana kinoma noma. Lakini fanya urudi kwa Moshi bana. Hapa tunaamini kwa Harmonize sababu ni mtu ambaye anapuliza sana moshi. Bwana, comment ni nyingi. Huyu anasema best in the world. Anasema sisi ndugu zako na Makonde bado tunakutambua wewe shemeji yetu. Huyu anasema shemera, yani umeachwa hata wiki haijaisha ushaanza kuvaa mitumba. Bwana wewe, hayo ni maneno ya mashabiki. Comment ni nyingi sana, utakapokwenda kusoma basi unaweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram na ukafuata hiyo post ambayo ameposti na picha hizo ambazo nimekuwekea hapo, pia ukasoma comment na ukapata kuona mashabiki wanasema nini kuhusiana na kile ambacho amekiposti Kajala kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia baada ya msanii Harmonize kufuta utambulisho wote ambao unamhusisha Kajala kuwa karibu na yeye. Niachie comment yako hapo, utakomentisha. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Wakati mwingine, bye bye.